The President of Republic of Kenya, information yenye alitoa jana si ya kuleta amani, ni ya kutishia na kutaka vijana wakufe. Wakitokea tena anatishia vijana wanataka wakufe, na hiyo haiwezekani Kenya. Kenya is for everyone. We are Kenyans and equality must prevail. Tutaendelea kutokea and we don't fear anything. We are focused, determined, resilient, assertive. We are not going to be shaken by threats from the government.
Kulingana vile ambavyo mimi nimeona kwamba hawa vijana hata si bill wako na haja nayo. Walikuwa wanasema Ruto must go. Whereby kulingana nao wanasema Ruto must. Sasa itaendelea kuwa ni Ruto must go sababu hajaangazia masuala yao. Hajaangazia masuala yao. Kulingana na hao vijana nikiwasikiza katika mitandao yao, wanasema kwamba sisi wazazi tulinyanyaswa ndio, lakini wanasema kwamba hao pia hawataki wanyanyaswe kwa niaba yetu. Wanataka kama kijana wangu aliniambia kwamba baba, mimi sina bibi. Hakuna vile ambavyo wewe ulinilea na shida na pia mimi nilea watoto wangu na shida. So wacha tuwatetee sababu mlishindwa kututetea.
Maandamano ilikuwa mazuri because vijana wetu walikuwa wanataka kutetea haki zao, na jambo mimi nititisha ni kwamba kiongozi wa nchi wakati ali address the nation hakuweza kutuongelea juu ya bill. Alikuja akasema mambo itaendelea, security itakuwa sawa, lakini angeongelea kusema kama baba wa nchi, angeongea aseme vijana, nimesikia sauti yenyu, ama nitaangalia according na mambo vile imeenda, nitaangalia bill itakuwa namna gani. Lakini yeye alihusu kuhusu security, hakuweza kuguzia yenye ilikuwa inasumbua vijana wetu ama yenye inasumbua nchi. Kama kiongozi wa nchi anafaa kutafuta njia ambayo atatulisha pressure iko hapa nini ground, kwa sababu ground si nzuri, aelewe hivyo. Watu wako na shida, watu wako na kilio, kwa sababu kila kitu hatuwezi afford kununua.
Mimi nilifikiria Ruto atakuja kuongea kitu yenye iko na maana, lakini Ruto walai Mungu moja hakuongea kama mzazi. Ruto hakuongea kama mzazi. Juu anakuja kusema amefurahia na kazi yenye vijana sijui amefurahia na kazi yenye maaskari wamefanya. Kwa hivyo alifurahia venye vijana waliuawa. Ruto hakuongea kama mzazi hata kidogo. Huyo si mzazi huyo.